للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi chetu, kipindi cha Albayinat, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu, na biidhnillahi taala kama kawaida kipindi hichi kimebeba idadi ya mashekhe, tukiwa na shekhe wetu Sheikh Ali Zubeir pamoja na Shekhe Ali Nassor. Mashekhe, karibuni kwenye kipindi chetu cha Albayinat.
Jazakallahu khair.
Jazakallahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala katika kipindi chetu cha leo tutaanzia kwenye aya ya kwanza kabisa min Surat Al-An'am, sura ambayo ni sura Makia, sura ambayo ni ya Makka. Imeanza ujumbe wake na alhamdulillah, na mara nyingi sana wanasema wanawachuoni rahmatullah alaihim, sura ambazo zimebeba au na kufunguliwa na alhamdulillah ni sura tano, ikiwepo Surat al-Fatiha na hii sura Al-An'am, Surat al-Kahf, Surat Saba na Suratu Fatir. Hizi sura zimebeba ujumbe huu, na biidhnillahi taala tutaona kuanzia kwenye aya ya kwanza mpaka pale tutakapokuwa tumeishilia katika siku yetu ya leo, kama tutasoma aya 4 au 5, kwa sababu ni aya ambazo takriban hazijabeba hukumu kama wenyewe wanavyosema baadhi ya wanachuoni. Wengine sema aya zote zimebeba sheria. Kwa leo hizi aya ukizitazama zimefunguliwa na kuonyesha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kaumba mbingu na kaumba ardhi, kama tulivyokuwa tumetoka nyuma katika suratu Al-Maida. Sheikh Ali, tufungulie hizi aya tatu takriban nne na tafsiri, kisha baadaye tuanze kuogelea kuanza kutoa istinbati za aya inshallah.
Tayeb. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kila sifa za ukamilifu na mambo mazuri yote yanastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, au ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah ambaye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, kwa maana kuzifanya ziwepo wakati zilikuwa hazipo. Waja'ala dhulumati wan nur, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba akafanya kuwa kuna kiza na mwangaza, au akafanya kuna viza na mwangaza. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, kisha wale ambao waliomkufuru Mola wao, pamoja na kwamba Mola wao mlezi ana sifa hizi ambazo ni sifa za hali ya juu, kuumba mbingu na ardhi na kufanya kuwe na viza au kiza na mwangaza, lakini hawa pamoja na hayo wanamfananisha mengine yasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumfananisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanya kwamba yeye ni mshirikina au ni mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Huwa alladhi khalaqakum, huyo Allah huyo Aliyekuwa na sifa hizo hapo nyuma, aliyeumba mbingu na ardhi na akafanya hayo tuliyoyataja nyuma, huyo ndiye yule ambaye aliwaumba nyinyi pia min tin, kutokana na udongo. Na hapa inakusudia baba yetu Adam, asili yetu, asili ya mwanadamu kaumbwa kutokana na udongo. Thumma qada ajalan, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahukumu na kuweka muda maalum wa huyu binadamu kuishi hapa duniani, kwa maana kwamba muda wa maisha yake mpaka kifo chake. Wa ajalun musamman indahu, na muda ule maalum wa dunia hii kuwepo, basi anaujua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema huu muda wa mwanzo ni muda wa binadamu maisha yake ya kuishi, lakini huu muda wa pili ni muda ule wa dunia kuwepo mpaka kufika siku ya Kiyama. Thumma antum tamtarun, kisha baada ya haya yote nyinyi mnakuwa na mashaka. Wa huwa Allah fi samawati wa fil ardhi, na yeye Allah ndiye yule ambaye anasifika na kuabudiwa mbinguni na ardhini. Yaalamu sirrakum wa jaharakum, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mliyoyafanya kwa siri, mliyoyaficha, na anajua yale ambayo yako kwa wazi, mliyoweka kwa wazi, mliyofanya kwa wazi. Yani anajua ya dhahiri na yaliyojificha. Wa ya'lamu ma taksibun, na Allah anajua yale ambayo mnayoyachuma, yote anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, haiziwajii, hauwaletei wao ishara na miujiza kutoka kwa Mola wako isipokuwa watakuwa ni wenye kupinga.
Asante. Naona aya zimeweza kuwa wazi kabisa hizi kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi. Na mimi nina wakfa mmoja hapa ambao nauona katika hizi aya. Kuna maeneo Mwenyezi Mungu katika Sura Al-An'am, maeneo mengine yapo, lakini nafanya takhsis katika Sura Al-An'am, inakuja kul, maana ya Muhammad waambie. Lakini kuna maeneo mengine Mwenyezi Mungu huwa sema tu huwa au wa huwa. Na wakati unasoma nilipozikuta hizi huwa alafu wa huwa Allah, nikafungua haraka haraka nikazikuta zipo nyingi sana huwa, na ukiziangalia zote zinakuja kutaja ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi yatawaffakum, huwa alladhi khalaqakum min tin wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardh. Ukiziangalia zote zinakuja kutaja ukubwa wa Allah, na zipo nyingi, na biidhnillah nitaanza kuzihesabu, inawezekana kipindi kitakachofuata tuje tutoe siri sasa, sababu hapa zimekariri. Ukiangalia aya ya pili ambayo tunaisoma, huwa alladhi khalaqakum, aya ya tatu wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, na zote zimekuja kuja kutaja ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Ali, una mudakhala wote hapo?
Hii sura imegusa kipengele kimoja ambacho watu wanatatizika katika aqida.
Sawa.
Kipengele hiki Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikiweka wazi, wa huwa Allahu fi samawati, kwamba Allah yeye, wao manake wanaotafsiri vingine wanasema yeye yuko kote kote, na yote nia yao ni kwamba ni kuonyesha wasipatikane wanaosema Allah yuko juu, kwamba wakisema kuwa yuko juu basi watakuwa wamemfananisha Allah na kiumbe, kwamba wamempa sehemu au jiha.
Fi kulli makan, kiumbe.
Ushaona eh? Ambayo sio kitu sahihi, kwa sababu aliyesema hivi ni mwenyewe Allah. Sasa Ibn Abbas radhiallahu anhu alivyotafsiri aya hii, wa huwa alladhi fi samai ilahu wa fil ardi ilah, ni kwamba ilah Katika lugha bimaana maabud, hata kwenye tafsiri la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah.
Illa Allah. Illa Allah.
Kwa hiyo yeye Allah anaabudiwa kote kote, lakini la yalzam kwamba kuambiwa yeye iwe na alivyo basi awe amekuwa yuko huko na yuko huko. Lakini wanachuoni kwenye hili wamethibitisha ilmu ya Allah imeenea katika kila sehemu. Na pia natoa tambihi kwenye hili kwa sababu hata sisi wanadamu katika ufundi wa ilmu ni kuwa hayuko na wewe hapa, lakini huko uliko akawa anakujua, na kuwa yeye yuko mbinguni katika sifati kamali, kama wanavyosema watu wa aqida, wa kullu sifati kamalin ittasafa biha almakhluq falkhaliqu aula biha.
Sawa.
Sifa ya ukamilifu ambayo imesifiwa mwanadamu basi kwa Allah ni zaidi, na wala haina maana tofanana, kwa sababu mwanadamu amesifiwa na ilmu na Allah naye ana ilmu. Je, kuwa mwanadamu amesifiwa ana ilmu na Allah ana ilmu, maana yake mwanadamu anafanana na Allah? Hapana, lakini ilmu ni sifati kamali. Mtu asifiwa ni amebobea huyu kwenye fani, mbobezi, ametopea kwenye fani, ni khabir basir, na Allah naye anasifiwa kwa khibra.
Mbobezi.
Lakini sasa na
Tofauti baina umma ni kubwa,
Kubwa kabisa kweli.
maoni shasa sasa haina maana ni kufanana.
ambayo shekhe ni watakakuwa tushereheshea kauli ya Allah, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardh.
Naam, naam,
Sipelekee kwamba Mwenyezi Mungu basi yuko mbinguni, ani Mwenyezi Mungu yupo popote kama anavyosema kwa dhati yake.
kajigawa yani.
Hii sio sahihi. Yupo popote biilmihi,
Naam. Na hata ile
Ihata wal ilm.
lakini kwa dhati yuko juu Allah subhanahu.
aya, ile iliyosema alam thalathatin khamsa, imeanza na ilmu na ikaishia na ilmu, yani kama unavyosema
Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum.
Anna Allah ya'lam.
kifundo halafu kifungo kikaja ilmu.
Mashaallah.
Awalam yara anna Allah
Ya'lam.
Ya'lam, naam.
ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma min najwa
Ma yakun
Ma yakunu min najwa
thalathatin illa huwa
rabi
rabi'uhum.
rabi'uhum. Mwisho wa anna Allah bikulli shay'in alim.
alim.
Kwa hiyo imefunguliwa na ilmu, halafu ikaja muujiza ule kwamba ukinong'ona, ukizungumza kwa siri, mkiwa watatu, mkiwa wangapi, maana ukisengenya basi yeye ni wanne katika kukujua unaoyasema na kukusikia.
Sio kuwepo pale.
Sio kwamba yeye na yeye yupo amekaa na wewe. Na hii imekuja akida hasa kwa watu wa tarika, asema maabudatukum tahta kadami, mnaomwabudu yuko chini ya nyao yangu.
Sheikh, hapa tupaache tupumzike kidogo, tuchukue mapumziko afu tutarudi.
Na.
Allahu.
Jazakallah khair. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillahi taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza unafungua runinga yako, kipindi ambacho kiko hewani ni Albayinat, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu kikiwa kimebeba idadi ya mashehe mbalimbali, na tulikuwa tunasherehesha aya 4 ambazo zipo katika Sura Al-An'am, na eneo kubwa ambalo limeshikwa kabla ya kwenda mapumziko ni kuzungumzia uluu ya Allah bidhatihi, Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah kuwa juu katika arshi yake kwa dhati yake, elimu yake, Allah yupo popote. Zikianza kutajwa baadhi ya itikadi za watu ambazo zimebeba kwamba Allah yupo popote kwa dhati yake. Hii itikadi sio sahihi, kuwa mzungumzaji ni Sheikh Ali Zuberi kabla ya kwenda mapumziko. Naam Sheikh, kwa leo masala ya haya kwamba Mwenyezi Mungu yupo popote kwa dhati yake ni masala ambayo sio sahihi.
Ni kwamba wao wanataka kupinga ile kwamba Arrahmanu ala al-arshi stawa, na vitabu vimeandika vikasema kwamba sasa wakafanya taawili ambayo si sahihi, kwamba tukisema istawa basi tuseme istaula, ametawalia. Unaona ile kusema ametawalia, kisha wafanisha na mwanadamu. Kwani tukisema jamaa ametawala yuko kwenye kiti, kwani amekaa kwenye kiti? Hii ni kumshabihisha. Kwa sababu kitu gani kimekupeleka kwenye dhana wakati yeye hal antum alam amillah, Allah anajijua zaidi.
Anajua zaidi.
Sasa hii katika uzito iliyochukua sura hii ni kuthibitisha itikadi iliyokuwa sahihi. Haina maana kwamba yeye yuko mbinguni na yuko ardhini basi ni kwamba yeye kila mahala unapokwenda. Sasa ni udhaifu. Leo sisi katika vitu vya kawaida tu, bwana kila anapotembea yule Muamerika anamuona. Sasa kwani yuko na wewe hapa?
Ayubu
Lakini akuona vipi? Ameendelea katika teknolojia. Je, yeye aliyeumba teknolojia ni zaidi?
zaidi.
Sasa watu watanabai kwa hilo pia.
Naam.
Je, na katika baadhi ya aya ambayo tumezisoma katika kipindi chetu cha leo, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mwanadamu min tini,
Na
na hii ni asli ya mwanadamu, asili yake ameumbwa na udongo kwa kupitia baba yetu Adam. Sisi tulivyoumbwa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimekuja aya kuzungumzia min nutfa na hadithi vile vile. Hii aya yazungumzia asli ya kuumbwa mwanadamu, huwa alladhi khalaqakum min tini,
ay khilqatul ula,
Umbile la mwanzo ndio.
yule wa mwanzo aliyekuwa aliumbwa ambaye ni Adam alayhi salatu wasallam.
Sawa.
Na hili takriban pia linakuja kuzungumzia kuhusu masala ya mwanadamu, ile itikadi kwamba asili yake ilikuwa ni nyani,
Nyani ndio.
kwamba na hata nafikiri katika vipindi tulivyozungumza hapa kuna kipindi tulisema kwamba kama asili yake mwanadamu nyani, basi kile kizazi kingekwenda ikawa kwamba laala unazau irq, kaja katokewa mmezaliwa mwanadamu ghafla kuta na mkia yuko hivi ana sura ya nyani moja kwa moja.
Iraq.
Kwa hiyo takriban hii aya yazungumzia kuumbwa kwa mwanadamu, asili yake kabisa. Mwanadamu wa mwanzo alikuwa aliumbwa na udongo, alafu baada watakuwa walikuwa fuata walifuata kwa vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika baadhi ya vitu ambavyo tunajifunza katika hii aya.
Hapo hapo Sheikh.
Naam.
Neno min tin, khalaqakum min tin, pia inatupa undani kwamba, au inatufundisha, inatuelekeza uwezo mkubwa aliokuwa nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiambiwa tin ni udongo au mchanga, halafu ndio alitokea binadamu huyu ambaye unayemwona akawa mzuri kweli kweli, ni kuonyesha kwamba uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kisha akawa mzuri kweli kweli.
Yani hii kutaja min tin, khalaqakum min tin, nyinyi mmeumbwa kutokana na Udongo, au kakuumbeni kwa udongo. Unatakiwa ufikiri kwamba huyo binadamu, huyo Adam, tabani Adam alikuwa kama mimi hivi hivi, lakini ilikuwa ni udongo. Leo hii ukiambiwa gari imetengenezwa kutokana na bati, inakuwa ni bati tu vile vile, au chuma vile vile, au material yote ile. Lakini leo binadamu huyu huoni dongo lake sehemu yote ile katika mwili wake, huoni ile athari ya ule udongo ambao ameomba.
Lakini akioza abadilika kwa mchanga.
Ndio akidonga taban anabadilika kuwa ni dongo, akioza. Naam.
Na akataja katika sehemu nyingine thumma min turabin.
Min turab.
Turab maana bado hujatiwa maji. Na sababu hizo ni hatua na kwa ugumu na kwa hivi nao.
Ukitiwa maji utakuwa dongo sasa.
Yani ndio asili ya udongo huu. Maana ukitiwa udongo maana yake umeruanishwa. Yani nasema yale maajabu, maana kikataja hatua za maajabu, na pia udongo huo ukawa umevunda.
Alhamdulillah. Kwa leo hizi aya ambazo tunazisoma takriban ukiziangalia zimekuja kuja kutaja uwezo na ukubwa wa Allah, qudratul khaliq ambaye ni Allah subhanahu. Kwa sababu ukianzia kwamba khalaqa samawati wal ardh, alafu huwa alladhi khalaqakum min tin, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba, wajua wakati mwingine kaumba vitu vingi, angalia sura khalaqa samawati wal ardh wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alafu Allah akaumba kiumbe kutokana na udongo, kisha akakipa muda. Ukubwa wa mbingu na ardhi kwa ukubwa wake na vitu vilivyomo, unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu havijui. Kwa leo Mwenyezi Mungu kuondosha hii ihamu ambayo ipo katika akili za mtu, wa huwa Allahu fi samawati wa ya'lamu sirrakum wa jahrakum
Wanacho.
Na hiyo neno yaalam katika Sheikh alipokuwa anajaribu kutafsiri au kuweka vizuri, watu wasije wakaelewa kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni.
wa ya'lamu ma taksibun. Sheikh, lakini umenikatisha. Hebu tamani kidogo, kuna nukta sijakaisahau.
Tafadhali, tafadhali. Naam.
Wajua mtu wakati anaweza kuwa na tajiri mkubwa, viwanda, vitu gani na magari kadha kadha. Baada ya yote unaweza kuleta hisia kwamba kuna vitu fulani havijui. Na ni kweli kuna baadhi ya vitu havijui.
Na ni kweli?
Kawaachia watu ndio wanaendesha. Lakini sio Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu
Si ndio maana
Ila yaalamu.
wala habatin.
ukasema yuko pamoja na sisi kwa elimu yake katika kila nukta,
Kwa hiyo utakuta Allah alipotaja ukubwa wa kuumba, ukubwa wa cheo na nini, lakini amezungumzia ukubwa wa elimu.
kwa maana kwamba sio kwamba havijui.
Sio kwamba havijui chochote. Na hii ni bali katika baadhi ya aya za Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anajua vinavyoshuka, hata mvua yashuka kiasi gani na vile vinavyotoka. Na hii ni kuonesha ukubwa wa Allah.
Subhanallah, subhanallah.
Naam Sheikh.
Yaani nitaka kuunganisha hapo huko ulikofikia ni mbali kwa kweli. Lakini ile neno ya'lam ilikuwa inataalaq na fi samawati wal ardh, kwa sababu tafsiri ambayo Sheikh alileta tambihi mwanzo hapo, wale watu wanaosema huwa Allahu fi samawati kwa wal ardh, kwa maana yeye ni Allah, yuko mbinguni, yuko ardhini. Tafsiri hiyo ilipingwa kwa majibu mengi sana. Miongoni mwa hayo anasema huwa Allahu ya'lamu fi samawati wal ardh, anayajua yote yaliyomo ndani ya mbingu na ardhi. Moja ya tafsiri anazungumza hivyo. Lakini kuna kitu kimoja hapa pia tukigusie, kwa sababu hii neno huwa huwa umesema Sheikh, tutakulizungumza baadaye.
Zipo nyingi kidogo umezikuta.
Huwa huwa huwa, isije wakafikiria baadhi ya watu hili ni jina la Allah, kwa sababu
Lile wanaosema oho oho,
sasa mtu akija anamtaja Allah, anamdhikri Allah kwa hu huwa ho ho, sio sahihi. Hili sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na inapasa tuwe na tambihi katika hili, kwa sababu ukisema unamtaja Mwenyezi Mungu una dhikri, basi utaje ismu min asma'illah au sifa min sifati llahi azza wa jalla, utaje jina au sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Baada ya hayo yote ambayo tumeweza kuyachukua, utakuta Allah anasema faqad kadhabu bilhaq. Baada ya Allah kutaja ukubwa wake na elimu yake na nini,
na kutaja walladhina kafaru bihi yaadilun, yani wanakengeuka, hawasemi usahihi.
faqad kadhabu bilhaq lamma jaahum, wameikata hakika, wameikataa haki ilipokuwa imewajia haki ya Kumjua Mwenyezi Mungu haki ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu aya ni makia.
Na
Na mojawapo katika takriri, kuna takriri ya mambo tofauti tofauti ya utume, ya uungu na baath na Qur'an.
Baath,
Nasema mambo manne haya takriban sura al-Makia zinagusa sana.
Sawa.
Kwa leo faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum, kisha azma fasawfa yatihim amba'u ma kanu biyastahzi'un. Muda si mrefu yatawajia habari, zitawajia habari ya yale ambayo walikuwa wanafanyia istihza. Sawa sawa.
yani ufafanuzi yani.
Kama itakuwa ni yale wafanya istihza, kama ni kuhusu mtume, ni kuhusu uungu, ni kuhusu Qur'ani, saufa yatihim amba,
Mata dhalik.
si muda mrefu habari zitaweza kuwajia au pambanuzi kwa yale ambao walikuwa wanafanyia istihza.
Si muda mrefu.
Kwa leo hii aya ukiangalia imekuja sasa baada ya kutaja yote haya, ikaja ikafika kuweka kifundo hapo, kama anavyosema Sheikh wangu Sheikh Abdul ikaeka kifundo cha kusimama.
Kifundo she.
Faqad kadhabu, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, uumbaji wa Allah.
Na hii
Naam.
ambayo yawejia, yawezekana hapa hapa duniani wakaona yale ambayo wanafanya istiza, na huko akhira nao wakangojwa na ile istiza yao walioifanya. Makanu ya
Ikawa kweli na hii inawezekana. Kama kuna mengine wameona Badri, wameona vipi, wameona na wengine pia kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wameona.
na wameona. Imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannaka wa ilaina yurja'un.
Unaona? Kwa hiyo ima
Huenda tukakuonyesha yale ambayo tukuahidi na wao watayaona.
Hapa hapa.
Na mengine waweza ukaondoka usione wewe, wakaona wengine, na wewe akhira ukaenda yaona.
Lakini siku zote wanyara kula ayatin yuridu.
Lakini si kuna waliosilimu
Ni kweli.
na kuna waliodhurika, si kuna waliouliwa wakatekwa, si kwa sababu ya istihzaa zao.
Kuna kitu kimoja kama tumeghafilika kukizungumza.
naam kwa
Tulizungumza mwanzoni kwamba hii ndiyo sura katika mpangilio wa Qur'ani taban ya kwanza kuteremka Maka. Katika mpangilio wa Qur'ani, katika sura zilizoteremka Maka, hii ndiyo ya kwanza katika
Ndio ya mwanzo suara zote
Taratibu nuzuli, yani
mpangilio, taratibu nuzuli ile. Taratibu mushaf, laisa taratibu nuzuli.
taratibu mashafi.
Taratibu mushaf. Kwa mpangilio wa mushaf.
Hizi zote hizi za Madina hizi tulizozipita
Zile sura za mwanzo zilikuwa ni sura za Madina, hii ndiyo sura ya Maka,
za Madina.
taratibu
ya mushaf. Sasa tauqifi.
tauqifi hiyo, kwa sababu kuiona kwamba hizi zimeanza zikawa ni za Madina halafu ikaja ya Maka, wakati ilikuwa kwa kawaida ianze ya Maka ije ya Madina.
Sasa ya Maka, naam naam, sasa tauqifi kwamba naam naam,
Hiyo ni taratibu tauqifi minan nabii sallallahu alaihi wasallam, ile kwamba Allah ayata kadha makana kadha.
sawa sawa,
Lakini Shekhe, muda umetukimbia kidogo.
umetupitia.
Naam, sekunde 5.
Ilikuwa tuzungumzie kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja samawati wal ardh, kwa hikma gani?
Kwa hikma gani? Asante Shekhe.
Kwa sababu hivi ndio viumbe vikubwa vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo hoja kubwa inayotumika kuthibitisha uungu wa Allah na uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa washirikina.
Asante. Jazakallah khair.
Naam.
Shukran, shukran, shukran. Barakallahu fik.
Allah barik.
Ndugu yangu mtazamaji, mpaka hapa ndio tutakuwa tumefikia kipindi chetu cha hapa leo ambao tumesoma aya 5 min Surat al-An'am. Biidhnillahi ta'ala tutakutana kwenye kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi wal liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.